Siasa yoyote, ndio maana mimi najitanga MCA.
Kwa nini?
Nani anakumbuka baba na president wetu wakiletana juu last year wakati wa siasa?
Uhuru Muigai Kenyatta
Ni kama hao watu wakionana sahii wanaweza pigana header. Unakumbuka? Kuna mahali temperature zilifika temperature ya 92 degrees Celsius.
Nakumbuka ilikuwa mbaya sana. The temperatures were very high.
Lakini ndo nimekuja kujua kumbe siasa ni tricky tu.
Siasa ni tamu na hakuna watani wa jadi.
After handshake, Raila na Uhuru best friends. Wana wanaitanga BFFs. Uhuru as we speak anaenda kuvisit Kisumu Dec 13th.
Inaitwa bromance ile.
Guess nani anatayarisha huko on ground?
You know? Si baba ashafika.
Baba mwenyewe ndio anatayarisha kila kitu huko.
Siku hizi anaitwa AU Envoy.
AU envoy mwenyewe.
Waluongi ni AU Envoy.
Hey, you can imagine. Na imagine wakienda kupatana, wakipiga story tu juu sasa ni mabeshte.
Naam.
Halafu unajua pahali wazee wamepatana, lazima kamtindi katembee.
Kamnyweso.
Kariba kamnyeso tu kidogo tu.
Na chesa mabila chesa.
Halafu chesa ikue isikue, akiendelea sana wakipiga story ifike ile level ya kuopeniana up.
You know?
Yeah bro, mimi bro, mimi.
Nani anaanza kufunguka?
Bro, mimi. Mwenye anaanza kufunguka ni baba. Wacha nikwambie Uhuru.
Eh.
Nakumbuka wakati nilikuwa nakwambia kwamba nataka kujiapisha.
Pale Uhuru Park.
Pale Uhuru Park nilikuwa naona venye nilikuwa natia njeve wewe na Ruto. Nikwambia kitu moja. Uhuru anamwambia ungejaribu ungeona. Ungejaribu ungeniona. Cheki baba. Nani akwambia mimi nilikuwa nataka kujiapisha? Ilikuwa tukuchezea tu. Hiyo ilikuwa dictionary yenye nilikuwa nimeweka cover ya King James Version. Hata yenye Miguna Miguna alikuwa ameshika, hiyo ilikuwa constitution, hiyo ilikuwa encyclopedia. Tia bebe hapo. Biblia ilikuwa na Kalonzo, lakini akachelewa. Cheki unye. Ai, Kalonzo mgani? Kalonzo alikuwa kwangu hiyo siku. Wanaopeniana hapo, wanaopeniana.